Ni time nyingine kupitia AyoTV ENT Entertainment, ambapo leo hii kibongobongo video iliyo trendi inamuhusu star wa muziki nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, ambapo kupitia mitandao ya kijamii imechapishwa video ikimwonyesha Diamond akiibiwa kofia yake, ambayo wengi wameshangazwa kwa nini Diamond ameonekana kuidai sana kofia hiyo na kuomba arudishiwe. Licha ya kujitamba kwamba ana pesa nyingi, lakini Diamond ameonekana katika baadhi ya video akiuliza na kudai ya kwamba kofia yake hiyo amekuwa akivalia nguo nyingi sana, hivyo anahitaji kofia yake. Hapo unaweza ukajiuliza hata wewe kwa nini Diamond Platnumz kudai kofia yake. Ipo hivi, kofia hii ni ya timu ya mpira wa kikapu ya Boston Celtics inayoshiriki ligi kuu ya NBA huko Marekani. Sio kofia ambazo tumezizoea, ukienda kwa machinga unaipata tu kwa bei che, kama kwa mtonyo wa 10,000, 15,000 basi unaonekana umetupia mtaani kwako. Inaelezwa kwamba kepu hizi zipo aina tofauti tofauti na unaweza kuzipata kwenye maduka ya NBA Store kuanzia dola 35 hadi 75 kwa pesa za Marekani, ambapo bei yake kibongobongo inaweza kuanzia shilingi 79,000 hadi shilingi 166,000 na kuendelea. Sasa nakupitisha kuona video hii ambavyo Diamond aliibiwa akitoka katika moja ya maduka ya mitandao ya simu hapa nchini Tanzania, ambapo mashabiki zake wameonekana kumzonga licha ya kuwa na ulinzi mkali, lakini jamaa bwana wakakwapua kofia na kuificha kimtindo. Hebu tazama mwenyewe kisha utashusha komenti zako. Mimi naitumika Ndaba na hii ni AyoTV ENT Entertainment. Endelea kukaa nasi kwa matukio zaidi.
Onesmo, kofia ya bigi ya kijani imepatikana?
Jamaa amekabisa kimbia.
Esmo, kofia lazima ipatikane kwa sababu ina nguo nyingi.
Anasema lazima ipatikane kwa sababu nguo ndo anavalia nguo nyingi.
Niko mwenyewe hapa. Maana niko mwenyewe. Niko haijafika ya siku hiyo haijafika.
Yaani nguo zangu karibu zote zinakuja ndo navalia kofia ile. Sasa mimi navaaje leo maana yake?
Kwa tushike angalia naona. Onesmo, jina lako nani?
Mama mwanangu.
Jina lako nani?
Onesmo ndio achana mimi niongozeni wakamtafuta.
Nani jina? Jina lako nani mimi? Juma. Haya.
Angalia, Onesmo. Sitaki aje hotelini abaki na wewe afuatane naye kaitafute kofia.
Haya, Onesmo, baki nayo bwana mpaka uje na hiyo kofia sasa. Haya.
Mambo. Nilisema hii bora nipigane kila sehemu ipatikane.
Kweli, shukrani sana.
Yaani nilisema kila sehemu kwa sababu yule dogo anapenda sana kutembelea kwenye mabendi bendi.
Ah.
Sasa niliweka connecting, yani bora nimalize hela yule paka nimpate.
Kweli. Kweli. Shukrani sana ndugu yangu. Maana kofia nimekuja nao jana mtu. Sio kama ya bei nyingi, ya bei ya kawaida lakini
Se. Mtu anabadilishana tu na mwenzake huko.
Nikuta pale sheli, sasa leo akubali kuchukua akasemaje? Mimi nitakaa mbele Diamond nione.
Ah, kwa design yake yani aonekane aitwe.
Kwa ni fans ambaye ana mapenzi tu. Aonekane kofia hii hapa alafu aitwe.
Kwa sababu nilichofanya ni nini pale? Nimeenda pale sheli pale yule mabodaboda nikamwambia sasa fanya hivi. Ah, mwanangu tukituliza bure bure tu, nikamwambia sasa mwanangu sina hata mia hapa. Mimi mtu mwenyewe bodaboda anafanyaje? Bodaboda yenyewe ananyang'anya juice.
Wale nimekuta, unajua vipi?
Ah.
Kava huyu, kavua, kavalisha huyu. Wewe, ngambia ngamba tulieni ile pale. Unaona ile pale wanavalishana. Kile mapepa mtakimbia, tulieni. Nikapiga na pale fika pale, nikamvua mtu aliyevalishwa.
Alafu sasa kichwa chake yule jamani kidogo mno.
Unajua anaposema, aya!
Inatumbukia tu.
Nilivyombua akasitika, aya, akashafika. Wakajua sisi nenda pale wote, kumbe sisi tuendi.
Da.
Yule yake akaembee.
I see.
picha moja basi na kiongozi hapa.
Au sio bwana?